Chapesa.
Yuhali gani mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media, kwa mara nyingine tena tunakutana katika viunga vyetu hivi vya burudani na michezo. Hamna la ziada tutakalozungumzia zaidi ya kuchambua mchezo wa jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya TRA. Yule aliyozungumza kuwa hakuna mwanaume ambaye anayeweza kumstopisha TRA, lakini siku ya jana limemtokea, tuseme ni pwani. Bwana Simba kamwadhibu, kakataa kulipishwa kodi. Baada ya kulipishwa Simba adhabu imemrudia mwenyewe. Timu ya mamlaka kalipishwa yeye kodi na deni naona juu bado anadaiwa, mzigo haujaishiwa. Nimekuja kwa mzee Saidi kumletea kitonge. Atuzungumzie mchezo wa jana Simba Sports Club dhidi ya TRA. Christina Magala anasema Simba hii sio ile niliyokuwa natarajia, sio ile ya Arusha wala sio ile ya Meja Isamuhyo. Pale KMC kuna nini? Mzee Saidi, habari bwana?
Salama bwana.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema kabisa.
Furaha juu ya furaha.
Nyama jana kaufanya kitu kimoja vibaya.
Ndo tulichokuwa tunakitaka au ndo nilichokuwa nakitaka mimi. Nitembee kifua mbele.
Tune kidogo, hapa sasa ndo wakati wa mimi
Sio natembea leo yani kwenye daladala hakuna hata mtu anayeniuliza.
Ile hata zile kwanza kukucheka cheka kuonyesha
Hamna. Hata kucheka nani? Anakucheka nani?
Mziki wa jana.
Yani ule mziki wa jana ndio unakuonesha dalili zikoje za timu. Ukipiga kelele watu wote waachie timu yenu. Mna timu peke yenu nyinyi. Wewe vipi?
Sasa tuzungumzie
Haya ndio tuliokuwa tunayataka siku zote.
Wimbo wako ule wote ulikuwa unazungumzia mbele ya kitonge.
Ndio haya tuliokuwa tunayataka.
Nyaya uliokuwa
Unakaa unatulia, unaiangalia timu inakupa matokeo. Sio timu inakaa inagongwa gongwa ovyo, unakaa unainamisha kichwa chini. Wewe siku ile yule mama ananiambia hii nguo vipi mzee hii? Hii sio nzito. Nimeinama chini, yani sitaki watu wanione.
Jezi ya Simba uliyovaa.
Sasa mpaka nikamwambia mama shika adabu yako.
Unauliza mzito.
Mara mtu anakuja kukwambia mzee Saidi naona unagawa utamu. Sasa hapa hakuna mtu anayeweza kukwambia maneno hayo. Wote kiburi imekwisha, wametulia, wanajua nikienda kukutana na wale wanaume, naenda kukutana na moto.
Huu ni moto.
Bwana, wewe Wewe unafanya mchezo na Steve Barker nini wewe?
Ile akina Mavambo.
Wewe sasa wewe unafikiri Steve Barker angekutana na ile ndio maana wewe Steve Barker kafika na ile timu mbovu ile.
Mwamba.
Kafika nayo nusu finali. Si ndio tumewatoa sisi?
Steve Barker.
Si ndio alikuwa anaifundisha ile timu ya Afrika Kusini.
Stellenbosch ile ndio.
Sasa kumbe sana, tulisumbuliwa mno.
Mlisumbuliwa kweli kweli. Pale Zanzibar goli moja tu na ndio hilo hilo.
Na ndio hilo hilo kule tulienda tukakaba tu.
Kwenda kule popote
Lakini alishatusoma yule.
Unalinda goli.
Wewe unafanya mchezo.
Tuzungumzie mchezo wa jana, dakika 90 zilikuwa za namna gani Simba Sports Club kumwadhibu TRA, timu ya mamlaka ya kule Arusha, chuma 4-0. Wapi walipokuwa
Kwanza nataka nikurekebishe kauli yako. Ile sio TRA ya Arusha, ile TRA ya Tabora.
TRA ya Tabora. Kwa hiyo imehama mkoa tayari kakimbilia.
Imeenda kule kwa sababu ya uwanja ule wa kule Hassan Mwinyi umefungiwa. Upo.
Sawa.
Imechagua uwanja wa kule. Kwanza nataka nimpe pole nani Christina Mwagama. Si Mwagama, si Mwagala. Akaye ajue kwa kwamba aliyekuwa anakutana naye ni nani. Asifikie alikuwa anakutana na Ahmed Ally. Pale alikuwa anakutana na mtu mwenye akili zake, Steve Barker.
Mwamba.
Mwamba.
Kocha.
Umeona goli la kwanza alivyoshangilia? Yaani yeye anashangilia, anageuka, analiangalia benchi la ufundi.
Alafu kwanza ile sasa hivi anapiga hivi.
Sasa kumbe si mwanaume. Ngalakashene, ngalakashene, ngalakashene. Ndio maana yake. Sasa wewe una ngalakashene, yani ngalakashene, ngalakashene kama walivyokuwa wanatufanyia sisi Yanga. Wewe unafikiri
Yaani ukishapigwa tu ile mtu anashangilia kidogo.
sasa Kwanza umeshaona ushangiliaji huo nao nani? Hata vilabu vyote vinavyocheza hapa hakuna hata mwenye ushangiliaji wa namna hiyo. Ule ushangiliaji ni wa mwanaume uliyekamilika.
Mwamba yule bwana.
We yule jamaa anaujua mpira. Kwanza amekaa akawasoma wachezaji wake alionao. Akajua mimi na wachezaji wa hali ya kawaida.
Ndio.
Sasa niwafanyeje hao? Hawa niwape modification nyingi sana mazoezini. Ili kusudi wanielewe. Sasa wewe Kibabage sasa hivi anakimbiwa na nani? Anakimbiwa na Chobwedo. Chobwedo jana kamkimbia.
Kama upande, kama upande.
Kakimbilia sasa Kakimbilia huku kwa nani huyu?
Kwa Duchu.
Kwa Duchu. Duchu naye kaenda kwangua. Kakimbilia katikati, kufika katikati kakwanguliwa.
Anakutana na Mwamba Kagoma, yeye anazunguka anapandisha timu na anashusha timu.
Kambiligua moja yeye alivyombiligua. Nani akamuuliza yuko chini anasema refa hata kadi.
Kadi ya nini? Watu unajifanya unajua kukimbia. Chobwedo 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 nani wewe?
Sasa ile chobwedo ya TRA kule Arusha alipomnyanyasa Kibabage mpaka Kibabage analamba nyasi.
Na Kibabage hakunyanyaswa mpaka kalamba nyasi.
Jana ilikuwaje?
Alipiga mpira kofi. Kibabage yuko chini na yeye yuko chini, alivyoinuka akaupiga kofi akaanza nao.
Kibabage Selengwa apite naye.
Sasa mbona jana mbona hakufanya?
Akufanya nani?
Na Kibabage?
Chobwedo Kibabage.
Chobwedo mbona hakufanya kwa Kibabage?
Akufanya kwa Kibabage.
Kwanza ile ya kwanza tu filimbi imelia. Alipelekewa mpira. Mtoto mbaya yule, ana roho mbaya yule.
Anavimba. Anatuna Kibabage, anatuna.
Yule mtoto. Wasi, unajua yule?
Anakujibu lakini mzee Said.
Ndio.
Ulimkataa anakujibu sasa.
Mimi ninakubali kwa kweli nilimkataa.
Umekubali mziki wa Kibabage.
Sawa, kweli nilimkataa. Nakubali na nilimkataa, nikasema mnatuletea mtu gani? Nilishakubali siku nyingi. Kile nilichokuwa nakitaka ameniofa zaidi ya mara 100. Ameniofa zaidi ya mara 100.
Una doubt tena hapa.
Sina wala hata shaka naye. Litokea la kutokea tu, lakini mimi shaka naye wala
Hauna.
sina. Ikitokea imetokea bahati mbaya, lakini kwa kweli watu wamemkumsikilizisha. Bwana, unamsikia mzee Saidi?
Nini anachokiongelesha kwa
Nini anakukataa? Sasa tunatakiwa wewe ubadilike. Ndio tulichokuwa tunakihitaji. Na kabadilika mtoto, kwa nini tusimpe maua yake? Chobwedo jana anatafuta nipitie wapi?
njia haionekani.
Wewe unafanya mchezo.
Yaani kiza kilitanda upande wake.
Katoka kule kaenda kwa Duchu.
Aliama
Duchu naye akili zimehama siku nyingi.
na yule wana ulisi wa kakake wote shomalize kabeba yeye.
Kamkwangua kule. Hebu subiri kwanza, kamkwangua akaona
Mbona kila upande kugumu?
mbona kila upande watoto wamenipania. Karudi katikati. Kurudi katikati kakutana na balaa. Yule mtu alishaga, akili zilishaga ondolewa siku nyingi. Hana akili yule shekhe.
Akagoma.
Kagoma, Kagoma bora usifanye mambo mengine, lakini usimletee habari yake pale.
Eh? Yule anakwambia mimi bora uache mpira wewe uondoke.
Kaka, Kagoma, yani Kagoma kakaa kama mdudu fulani, sisi tunamuita fukunyu.
Fukunyu.
Fukunyu. Yani yule anaweza kaa ana fukunyu, anafukua mti.
Wale wa kufukua nani?
Mti anatafuna mti. Muda wote anatafuna mti mchana usiku, yani anatafuna mti. Kwa hiyo Kagoma yeye anachowaza ni kufukunyu tu pale, yani ni kukata tu.
Katikati pale anakata umeme tu.
Basi alimburuza moja ile. Alipomburuza moja akamwambia, refa utoe hata kadi.
Ahmad Simba anaomba kadi bwana, vipi mzee?
Kagoma hayupo. Anamwomba Ahmad Simba sijui.
Kila anakoenda kugumu inakuwaje leo?
Ila anapoenda kugumu, ule ndio mpira.
Bwana.
Ule ndio mpira sasa. Umemwona Tule? Leo tunamchambua mmoja baada ya mwingine. Umemwona Tule?
Nimemwona Ismail Tule.
Yaani mtu anakukaba mpaka anataka kukulilia. Sasa unamkaba mtu unampapasa.
Ah bwana mzee Said.
Sijui kwa nini wamemuondoa Aziz Ki mapema. Wangemwacha Aziz Ki.
Kwa mziki ulitakiwa Simba kutana Yanga.
Na Aziz Ki yumo ndani. Unajua Aziz Ki kaondoka hatujawafunga. Inaniuma sana. Nilikuwa nataka nimfunge na mkwe wangu yumo.
Kwa hiyo nataka Simba hii ulihitaji ile Yanga ile ile kwa na walipa vinyanyaso iwe.
Sasa tunafurahi saizi, turudi katika masuala ya msingi. Saizi tunafurahi dirisha dogo limejibu usajili wake kwa baadhi ya wachezaji. Kwa mfano Kibabage limejibu, sawa.
Yuko vizuri.
Wale watoto wawili wa mbele wale, kuna Agwe, kuna Aula, gari linawaka.
Kuna Gweye, kuna Ula, Mpanzu naye gari linazidi kuwaka. Yule alikuwa mwenye mapenzi Yanga ameshatoka.
Unaona majibu je?
Triple C tumeshindwa, tumechoka kumuongelea.
Sawa. Je, Chama sasa unamuongelea wa nini?
Tumechemka kwa sasa hivi.
Sasa unamuongelea wa nini?
Hatuwezi.
Yule wewe unamwacha tu, Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Kipaji cha kwake basi.
Yule kaishapewa akapewa.
Ile imeisha hiyo. Kwa yule tena hakuna uwezi kuongea tena chochote kwa sababu ameshakuwa kila kukicha.
Imeisha. Unasema nini? Kwa sababu wale wote waliomdharau na kumnyanyasa wote kawafumba midomo na wamekaa kimya, wamekaa kama maskini. Sasa hivi kila unakokuita Chama Chama Chama.
Yaani amekaa kama ile omba omba, amekaa anaomba mtolee angalau kidogo.
Sasa hivi tuna furaha.
Wana Simba.
Je, swali la msingi la kwangu mimi, timu itabaki hivi hivi? Itafanya kuongezewa
Mule sehemu ambao kwenye kukava tu kwa wachezaji baadhi.
sehemu kwenye mapengo mapengo?
Lakini sasa kwa sasa hivi wanapoona wapi sehemu ya kwenda kuongezea nguvu kwa Simba Sports Club kwa wachezaji waliokuwepo.
Tutarudisha Kuna sehemu nyingi za kuongezea, ni chache tu. Na nilishazisema golini tupate striker, tupate mtu wa kumsaidia Kagoma, namba 6 typical tu ya kumsaidia Kagoma.
Namba 6.
Tupate Namba ya kumsaidia Ismail Tule. Kuna mtoto anakuja.
Kuna mtoto anakuja.
Yule mtoto aliyofunga goli la 4 yule.
Ndio.
Umenielewa?
Bashiru.
Beki mmoja mzuri sana.
Bashiru.
Bado tuna Hamza.
Ndio.
Sasa je, Timu yetu itakuwa hivi hivi?
anapona majeruhi muda sio mrefu.
Maana utakuja kusikia dirisha dogo fulani kauzwa, fulani kauzwa. Ndio shida inapokuja kuanza. Tutaanza tena kupiga makelele, tuanze kukataana. Kwa Mzee Saidi unaikataa timu. Mzee Saidi unatoa kodi. Mzee Saidi sijui nini. Mzee Saidi wewe sio Simba, wewe mamluki.
Unazungumzia yale ambayo wewe binafsi wahitaji.
Mimi nayaongelea tunayoyahitaji timu ile, hata mchezaji hata mmoja asiondoke. Atakayetakiwa kuondoka Leonel Loemba, hii bye bye.
Mzee Saidi, Loemba tena umtaki?
Loemba aondoke.
Mchezaji wenu upendo wa
Mimi nakwambia Leonel Loemba. Haya, yule Simba namuita Simba sijui yule Kasari.
Kasari.
Umeelewa? Wachezaji watatu hawa. Wale wafanye kazi.
Huyo Simba ni upi sasa?
Si yule jamaa ile mliolichukua kutoka Singida ile. Sasa yule wa nini? Sikajaza nafasi tu. Wa nini sasa yule? Yule naye mchezaji, sasa mchezaji mimi nishasema tangu asubuhi. Hiyo mimi hata mseme vipi hapa nichape bakola. Mimi hamwezi kunishawishi yule mchezaji ngo, na ndio maana Yanga walimwacha.
Yule Soa si hayupo toka muda.
Si ndio hivyo sasa, si ana nafasi yake pale. Yule sikasajiliwa yule.
Kwa sababu hata ile hoja aliyoambiwa arudi kufanya mazoezi kwa timu ya vijana hajatokea.
Yule Mgana jeuli. Wewe unacheza na Wagana ni? Wagana wanawaweza wa Kenya tu.
Mzee, Simba kwa mwendelezo huu wa Simba Sports Club, mechi takribani zaidi ya toka dabi mpaka sasa hivi hakuna hata moja aliyopoteza.
Ni kweli.
Unaiona Simba tayari imeshaimarika.
Ndio maana nakwambiaje? Sisi tulichelewa asubuhi. Saa hizi jioni tunakuwa wazuri sana.
Ndio.
Asubuhi tunapoanza tunaanza kudendegua, dendegu, dendegu, dendegu. Na ndio maana mwenzetu anatupita. Ila timu hii tusipotoa hata mchezaji mmoja, tukaongeza wachezaji watatu wanne, wakawa wakali, tukapata na golikipa kama Spider vile, Yanga watatutafuta.
Kwa hiyo Spider anatakiwa arudi kwenye namba yake.
Spider pale muhimu mno.
Arudi kwenye namba yake.
Kabisa. Kasari ameenda basi aondoke.
Mwaka mmoja unamtosha.
Unamtosha sana yani.
Kati ya wachezaji wa Simba Sports Club na Steve Barker, yupi ambao pale kwa wana Simba mnasema bwana aliyokuwa ameimarika vizuri?
Wala usiende mbali, Steve Barker kaitengeneza timu ile.
Steve Barker.
Yule ni kocha, na kama tunakwenda naye katika mashindano ya kimataifa, tukicheza kama mechi 4 au 3, klabu bingwa huko kama tunaenda, Steve Barker tunanyang'anywa.
Klabu bingwa Amrudi naye tena Simba.
Haturudi naye. Kwa uongozi huu ambao unaminyaminya hela, haturudi naye. Mimi nakwambia ukweli. Unatakiwa kiongozi uwe mtata wa kuzuia watu. Lakini je, mtamzuia Steve Barker? Babu kocha.
Utaweza?
Babu Steve Kwanza unajua mimi ile kwanza nilikuja kujua kwa kwamba yule mwanaume ni balaa. Hakujali itikadi za Usimba na Uyanga.
Ndio.
Kaenda kuisoma Yanga.
Watu walikuwa wanaulizana, bwana huyu anaiogopa Yanga au vipi kwenda kwenye mechi za Yanga zote?
Mzungu achana naye babu, ngoja tu tunyamaze.
Mzungu?
Mzungu achana naye. Yule kaenda kukaa, kumbe ana suspect Yanga, anaitafuta.
Wapi anapojipata?
Wapi wanapoanzia?
Analingia kitu gani Yanga?
Wapi wanapoanzia? Wapi wanapomalizia? Wapi wanapokosea? Wapi wanapopatia?
Kwa Steve Barker akamfukuza Pedro Gonçalves wa Yanga.
Yule kamsababisha ondoke. Ye mwenyewe kachangia yule.
Pedro.
Pedro kachangia, kashindwa.
Kafukuzwa na Steve Barker.
Kashindwa kumtaiti kama makocha wengine walivyokuwa wanatutaiti.
Waliokuwa wapita wote wanapigwa.
Wanapigwa na Yanga.
Lakini Steve Barker kaja kumaliza ule mchezo.
Ndio maana nilikuwa najiuliza sasa, ukija ukichanganya Steve Barker, ukija ukichanganya na Nkwabi, ai, furaha mwemwele mwemwele. Mimi sina kwambia hichi ndio tulichokuwa tunakitaka, watu wajitume.
Kwa ushindi wa jana wenda walipewa hamasa na bosi, maana bosi alienda vibaya.
Huo uongo huo.
Ushindi ule wa jana unadhani Simba hamasa ya bosi kwenda
Bwana wewe, hawa watoto tu wenyewe na wenyewe wanataka wapate ubingwa, wana hamu ya ubingwa. Unajua kuna kipindi sisi tuliwanyanyasa sana Yanga, ilifikia tu wachezaji wenyewe wanaambizana, jamani da na sisi jamani. Da jamani na sisi. Yani wanahamasishana wenyewe. Huyo ndio kawaida yake kwenda kusema nitawapea ni hela. Akitoka hapo na wadai niliwapa wachezaji wenu hela. Si ndio hizo kawaida yake?
Kwa ile ofa aliyokuwa ameitamka jana bosi, Anataka wakipata ubingwa wa NBC moja wanapewa.
Hamna lolote bwana. Kwani mbona tumechukua ubingwa wa muungano hakuja kusema?
Mimi yule bwana kanitoka kabisa na hela zake. Wallahi nawaambieni ukweli.
Tajiri.
Yani wewe tajiri unatusaidia alafu unarudi nyuma unakuja kusema unawadai. Hivi kweli jamani, hata nyinyi. Sasa sisi tukimbilie kwa nani?
Lakini inaonekana kama jana kwenda uvimbani kwa bosi kuwatembelea wachezaji ndio amepa motisha.
Yeye aende tu akawatembelee.
Ndio amewapa motisha.
Uongo huo. Huko kote tulikuwa kwa tunashinda mpaka tumefika hapo, aliwapa motisha. Au wenyewe tu maskini ya Mungu wanajitahidi, watoto wa watu wanajichezea mpira. Wao wenyewe nao wana hamu wavae medali za ushindi.
Wanataka ubingwa.
Ndio maana yake, yani wao wenyewe wana hamu.
Kwa hiyo kombe lile kombe la muungano limewashawapa mwemko kwa wachezaji.
Sasa mimi nikwambie ukweli kabisa, nimeongea na Chama. Kanipigia simu Chama. Mimi nimempigia simu Chama. Nimeitafuta namba ya Chama mpaka nimeipata.
Jibu alilokupa Chama kwanza ngoja kwanza ngoja.
Nikamwambia bana Chama kwa
Chama umempigia?
Nimeitafuta namba. Yule si alikuwa Yanga.
Ukampigia Chama?
Yanga mimi na watu wengi. Kaambia bwana hebu nitafutieni namba ya Chama.
Leta maneno.
Wakanipa namba ya Chama.
Ilikuwaje?
Nga mimi nikaenda hewani. Aisee naongea na nani? Nikamwambia Chama subiri kwanza, usiongee Kiingereza, mimi Kiingereza sijui. Unaongea na mzee Saidi wa Simba. Oh, this is the best. Kamwambia ndio hivyo hivyo. This is the best.
This?
The best. Kaambia Chama tunahitaji ubingwa.
Wewe unamwelekeza.
Nilimwambia hivyo hivyo Chama, na sisi tunahitaji ubingwa. Alichoniambia mzee, na sisi tunahitaji ubingwa
Na wao wanahitaji ubingwa wachezaji wa Simba Sports Club.
wa aina yoyote. Tunautaka ubingwa. Ndio ujue kwa kwamba mimi mpekupeku, nikiamua kupekua kitu na kipekua.
Kwa hiyo pointi mbili za Yanga
Sijui sasa.
wasikae kwa matarajio ya kuona ubingwa ni wa kwao tena. Na ile
Yaani na hiyo salamu Yanga wasije wakakosea, wakikosea kweli sisi tunachukua ubingwa. Wala sikufichi. Chama mimi nimeongea naye, kaniambia mzee wala usio na sisi wenyewe tunahangaikia hicho hicho.
Kwa ubingwa tunautaka na tunapambana kutaka ubingwa.
Na tena kaniambia ubingwa wowote ule. Kaambia asante Chama, ndio ilikuwa shida yangu hiyo hiyo.
Simba jana imepita kwenda nusu finali ya kombe la CRDB Benki. Kule mtani naye amepita kwenda kombe la CRDB pia.
Kwa hiyo tuseme zimepita timu nne.
Wote timu nne. Timu nne zote hawa mwamba wa Dar es Salaam wote watatu wamepita. Azam kapita, Yanga kapita, Simba kapita, na ukiongeza na Coast Union. Katika ratiba iliyopo, Yanga anakutana na Azam, Simba anakutana na Coast Union.
Sawa. Sawa.
Kati ya hawa wawili hao, unaona Yanga ataenda kweli finali au atajivunja kwa mziki wa jana aliokuwa ameumwaga Simba?
Yanga wanajeuri. Yanga wanataka waende waka... Bana Yanga umejua wamekaa kaa koboko. Niliwahi kukwambia.
Sawa.
Koboko anapita kwenye moto. Anaenda kufia kwenye moto.
Unakuja moto yeye anaenda.
Yeye anapita kwenye moto, sio anakuja, si njia yake, choma moto, anapita hapo hapo. Koboko unamjua lakini?
Koboko si ndio ile nyoka?
Nyoka yule mwenye kichwa kimekaa namna.
Mwenye kichwa cha hivi.
Yeye anatembelea nusu ya mwili.
Kama kobra siku kobra, kobra.
Ndio kobra mwenyewe kwa Kiswahili. Koboko ni tuseme ni kwa Kinyamwezi.
Lugha ya kwenu? Ya Kinyamwezi koboko.
Nkoboko. Sasa sisi tunaita koboko kama vile kwa Kiswahili, lakini yule anaitwa koboko. Umeelewa? Yule anataka kupita pale pale, ili kama ni palio yake basi ndio anapita pale pale kwenye palio yake.
Yaani kwenye ile njia yake ya akunji kona.
Ndio sawa sawa na Yanga. Yanga wanataka waende wakafie pale pale. Mimi nakwambia hili.
Kwa hiyo dabi kwa hiyo hapo tunaona dabi inakutana tena hawa watu.
Na hii yote sisi tumepishanishwa. Sisi tulikuwa tukutane na Azam.
Leta kwanza.
Fuata tu ratiba jinsi ilivyokuwa.
Simba itakiwa ikutane?
Na Azam. Yanga kutane na Coast.
Ndio ilivyo ratiba ilitakiwa iwe hivyo.
Itizame vizuri. Nani alianza na nani kamaliza?
Vipi? Kule alianza Yanga, alianza Singida na Coast.
Singida na nani?
Jioni akacheza Yanga na JKT.
Jioni yake siku ya pili.
Kaanza Azam dhidi ya Mashujaa, akaja kumaliza Simba dhidi ya TRA.
Sasa unawatofautishaje hawa watu? Ikiwa Azam kaanza, Simba kaja kumaliza. Kwa hiyo ina maana kama kundi vile. Huku kundi A, huku kundi B. Si ndio? Azamu kashinda. Kamfunga nani?
Kamfunga Mashujaa ndio.
Mashujaa. Simba kamfunga TRA.
Kamfunga TRA. Kamfunga TRA.
Yanga.
Kamfunga JKT. Coast kule kamfunga Singida Black Star.
Sasa unashangaa nini? Watu hiyo vice versa na Azam.
Kwa hiyo Simba atakiwa kutane na
Yaani ilikuwa yani sijui kwa nini wametukwepesha na Azam. Na usongo nao wale.
Yani ule moto, yani vibaya mno.
Simba wewe una usongo na Azam. Unamhitaji Ibenge.
Yani mimi Yanga kwani nimeanza leo kumfunga au Yanga kaanza leo kunifunga? Mimi namtaka yule Libenge. We ule moto sio polepole babu. Yule Libenge angekohoa yule.
Simba tayari nimeamini.
Yaani mimi nakwambiaje wewe umekwepesha.
Ila ngoja
Mimi nilikuwa namtaka Azamu na Azamu ndio hesabu zake zimekaa hivyo. Mimi nilikuwa nakutana na Azamu na ndio nilikuwa naenda kulipa kisasi pale.
Mkifumuliwa inakuwa Huyo Azam.
Na nani? Na nani?
Huyo Azam.
Azam kanifunga kipindi cha kwanza, wale wachezaji walikuwa wanadai hela zao na wengine walikuwa wanataka kuondoka. Mgomo ule ulikuwa. Ndio kaenda kanipiga goli mbili.
Wewe ushindi wa Azam kwenu mpaka utoke mgogoro Simba Sio kwa uwezo Azam.
Na sasa kumbe sasa Awe kwenda zako kwa ananifungaga Azam mimi ni kama nimekamilika.
Eh?
Mimi niko na Meddie Kagere, niko na kina nani, nimemfunga pale pale kwake.
Akina Boko.
Ah, we nenda bwana na wewe bwana.
Kwa hiyo leo ulihitaji shirikisho angekupangia Azamu, sio Coast Union.
Yaani TFF wamenikera. Mimi nilikuwa namtaka Azamu nimalizane naye. Mimi huyu mimi Yanga na mimi tunajuana shehe, kuwa na doto. Kanivizia leo, mimi mbona nimemvizia kule?
Wapi?
Si Zanzibar kule. Nimemtwanga kwani ile imo ile.
Kwa hiyo leo ushindi ule wa kuvizia wewe.
Sasa na mimi nimemvizia.
Sio kwa ngoja, sio kwa ubora wa kipindi kile.
Hivyo Simba na Yanga iwe kwa ubora isiwe kwa ubora.
Ulimvizia.
Nikikuvizia nimekutwanga filimbi prr, prr, nimekufunga.
Sasa Zanzibar ulikuwa kule ni ugenini. Ulishindwa vipi kumfumua pale Meja Samuel?
Meja Samuel? Ah, sikakimbilia jumba jeupe. Ah, wewe naye bwana wewe sikakimbilia jumba jeupe kwa kwenda kajificha. Mimi nakwambia wale ndio walumendagu.
Hii finali kama ndo mnakutana.
Finali
mtaihamisha tena kule au mtaipiga papa KMC wote wa nyumbani?
Wote KMC pale pale. Haki ya Mungu mimi Yanga kokote kule asubuhi iwe jioni. Njoni.
Eh?
Ah.
Sasa hivi.
Ah.
Kama hii Simba Steve Barker unamhitaji Yanga?
Zote nilitoa naye draw. Hii safari anaondoka babu. Ile nimeshamalizana naye. Si nilikwambia Yanga afungwi mara mbili. Ile tumeshamalizana, hii tunaanza moja.
Moja.
Sasa ha.
Kwa hiyo mnaianza lazima aliwe.
Yaani mimi nilikuwa nataka nimgonge Azamu afu niende nikakutane na Yanga na yeye nimfumulie mbali.
Yaani upige Azamu ukapige na Yanga.
Sasa unafikiri nitashindwa kwa mziki kama ule Kibabage fulubeki? Wewe. Wewe na yule babu yao anayekimbia tena toa toa yule. Atoa mwache tu alete maneno yake siku tukutana naye. Tena nampigia kabisa Kibabage simu. Naambia Kibabage usikubali kula mapema.
Ila kule mlicheza dakika 90 zile.
Wapi?
Ushindi wa kule dakika 90 zilipita 120 mlicheza.
Zipi hizo?
Zile kule.
Zile za sawa hapa bana kwa Simba ile hata asubuhi tu neteni Yanga.
Mlale mwamke?
Yani mimi nilikuwa namtaka sana Azamu. Mungu na mtume na kwa pia.
Yaani sasa hivi una ujeuri mzee Said wa kumtaka Yanga muda wowote.
Mimi Azamu nini Yanga? Yanga mimi mwenzangu. Wewe si umeona kama vile Dosa na nani wale? Na Godi. Wale waongo tu wale. Yaani ndio ujue kama vile Simba na Yanga. Wewe ukiona wanagombana wale waongo. Mimi si ndio nakwambia uo mumbea tu. Uongo mtupu wale.
Sio sahihi.
Tasema maneno mengine. Watu tunawaona kwenye shughuli za watu wanaenda za shughuli za Yanga. Wanavaa makanzu wanaenda. We bwana we wacha bwana we. Tena viongozi wanaenda wanafanya shughuli za Yanga wanaenda kule. Sisi ni ndugu. Maneno yetu tu ya pembeni huku kututia wazimu sisi mashabiki.
Kwa hiyo hapo unamwomba Yanga asijivunje dhidi ya Azam ili ukutane naye.
Sio ajivunje. Nilishasema Yanga na Azam kama mkate wa boflo.
Nani sasa mkate wa boflo?
Azamu. Sasa unakataa nini? Unakataa?
Kwa hiyo
unakataa? Miaka minne Simba haeleweki.
Yanga.
Wewe Azamu nawe unafumuliwa tu na Azam.
Ameshatoa draw hapo.
Nani?
Kwenye ligi si wametoa draw?
Nani na nani?
Yanga na Azam.
Wametoa draw? Sasa walitoa draw si wali Yanga labda nini Yanga hakuwa vizuri labda.
Muungano kule ile mapinduzi ilikuwa. Kumbe ile walienda penalty. Muungano wenyewe walishinda.
Wewe muungano nani alishinda? Kapigwa 4 yule, 2 sijui.
Alipigwa 2 Azam.
Sasa
nasema na ile kombe la mwaka jana ilikuwa msimu wa mwaka jana ilikuwa
mwaka jana achana nayo bwana wewe. Mapinduzi ya mwaka jana achana nayo. Sasa Idi Nado akaenda akalihamua tu, mpira likaenda juu.
Kwa hiyo Yanga ni uhakika kwenda finali.
Yanga
Wewe Coast dhidi ya Simba.
Bwana na wewe bwana.
Afu mnamfuata kwake kule.
Simba hii kokote kule. Yaani mimi nikikwambia kitu ujue nina uhakika kokote kule. Jana nimelala kitandani.
Msha ananiambia baba Simba wanacheza mpira, mtoto wa miaka 5.
Jana kaisifia Simba.
Wewe unafanya mchezo nini? Nikasema kama na wewe fala wewe umeisifia Simba. Na wewe fala wewe umeisifia. Kweli timu hii nzuri. Kaisifia yule mtoto yule.
Jana.
Jana tumekaa mimi, yeye, mama yake.
Baba Simba anacheza vizuri.
Baba Simba inacheza vizuri. Mtoto, yule mtoto utafikia na majini kichwani.
Ha?
Mimi hata simuelewi yule mtoto.
Tuzungumzie
Yaani akitimka habari ya kusema nataka niende kwa bibi Mtwara, unaweza
Tuzungumzie tuzo aliyopewa mchezaji wako Duchu. Mchezo wa jana tuzo imeenda kwa Duchu.
Kwa Duchu si kwa sababu kamkaba nani?
Sio
Kamkaba nani? Kamkaba Komeo si nani huyo mnamwita? Kome nani?
Chobwedo.
Chobwedo. Unafahamu mchezo ni. Bana yule mtoto hataki kuchukua tunzo. Unaona goli la 4? Kalianzisha Selemani Mwalimu.
Ndio.
Selemani Mwalimu, angalia mwalimu alivyokuwa na akili yule Steve Barker. Kajua Selemani Mwalimu nikimwanzisha dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 siwezi kupata kitu, anachoka.
Kuchoka.
Sasa huyu nitakuwa namwanzishia benchi. Umeona kazi hiyo kwa mpira wa kwanza kuugusa Selemani Mwalimu kampasia Leonel Lemba. Leonel Lemba kaingia nao sasa, naye kwa kukimbia hodari kaingia nao na mimi haya twende. Nikajua atalipopoa. Duchu kule anaomba lete, kamkanyagia ka. Duchu kaipiga cross kama Shomari Kapombe. Mimi nikauliza namba 12 ipo humu ndani. Kumbe nani Duchu bwana.
Yaani ule nyayo za kaka yake show me the way. Tayari mtoto mlisi amejipata pale.
Na mtoto yule ana roho ngumu, katembea Duchu, katembea timu zote kwa mikopo mpaka karudi sasa hivi. Wengine Wakiambiwa nendeni kwa mkopo wanaenda jumla, hawataki kurudi.
Karudi tena nyumbani. Kweli ni haki jana kwa Duchu kupewa Kwake ilikuwa ni Ni sahihi kupewa tuzo.
Kupewa beki. Ni sahihi, ni sahihi. Hivi Shomari Kapombe anaumwa?
Shomari Zawe amepata injury kidogo. Ile mechi dhidi ya nakumbuka JKT, dhidi ya JKT.
Basi.
Alipata nani mguu naona.
Mimi namba ambazo nahitaji kuongeza. Kibabage aongezewe mtu.
Si Mligo mnaye?
Kibabage, unajua sasa hivi Mligo hajulikani, anayejulikana Kibabage.
Sawa, lakini Mligo si unaye.
Bana wewe naye nini bwana?
Kwa hiyo Mligo aondoke?
Oya wewe zima kamera. Maana wewe naona sasa unataka kunichonganisha na watu wa Simba.
Ngoja, ngoja.
Hata wewe Mligo nini nianze tena
Kwa hiyo Mligo mmuelewi.
Mimi
Umesahau na Mungu ndio aliyesababisha ile goli mkapata.
Kocha ndio amuelewi. Sasa mimi kwanza nimeshasahau kama kuna mtu anaitwa Mligo pale. Acha Mungu nimeshasahau.
Sawa tuje Kibabage aongezewe.
Kibabage aongezewe mtu. Umenielewa bwana? Shomari Kapombe huku tayari yupo Duchu. Umenielewa bwana? Pale nani Kagoma, Asiyekuwa na akili yule Nabi Kamara
Kagoma. Yupo pale Nabi Kamara. na yuko nje ali kidogo. Nabi Kamara yupo.
Ila Kagoma akili yake. Kagoma akili zake anazijua yeye mwenyewe. Unajua jana kamkata nani? Chobwedo. Chobwedo anamka, unajua Chobwedo alichofanya?
Afu ile anani na goli la pili nakumbuka ile. Alilala na mtu akadinuka na mpira.
Nani huyo?
Si Kagoma ile.
Si ndio nakwambia? Kwani mtu nani?
Ikapigwa ikakuta Tule. Yani,
kwani alikuwa nani? Si alikuwa huyu Chobwedo? Chobwedo si alikaa katikati. Alihama namba zote, katoka kule kaja huku. Kuja huku kamkuta Duchu, Duchu akamkwangua. Akaona huku kote Ngoja nikae katikati, kuingia katikati akakutana na Kagoma.
kila nakwenda kufanya.
Hata nikawa namuonea huruma maskini ya Mungu jinsi anavyoamka, anamtafuta aliye nikanyaga nani? Kamka ananyanyua kitu.
Hapa anaomba kadi. Oya, toa kadi.
Sasa mtu hamuoni, kumbe jamaa alishaondoka siku nyingi. Kamuona refa. Refa. Sasa mimi nikawa najiuliza wewe Chobwedo leo wakudai kadi.
Yule Chobwedo ambaye
wewe Chobwedo wakudai kadi.
Wakusema au hawa sawa. Jana ule mechi imechezwa jioni usiku.
Sasa kama usiku Halijawaka.
jua halijawaka.
Kwa hiyo sola
yule jua halijawaka. Sasa alisema kiwaka jua anaongeza chaji.
Sasa Jana alikuwa kakaa Ahmed Ally na nani yule mama yule?
Christina.
Christina Mwagala. Ahmed Ally anamuulizaje? Anamuuliza Chobwedo vipi yupo? Akamwambia Chobwedo kaenda kwenye msikiti, kaenda kusali. Utaonana naye jioni akuweke. Niweke mimi.
Ile kauli ya Christina Mwagala kusema Dar es Salaam hakuna wanaume wa kuweza kumzuia TRA.
Mwambie aje kwangu, mwambie aje kwangu. Wanaume tupo. Si hawaoni wanaume, mwambie aje kwangu.
Msemaji aje kwako?
Sasa nasema mna wanaume Dar es Salaam. Sifikiri wote tunakula chipsi. Sio wengine tunakula dona.
Ah, wanaume wa timu.
Mwanaume wa timu sasa Timu gani ya kumzuia?
Yaani timu ya kumzuia yeye.
Sasa yeye ana timu gani ya kuizuia Simba?
Sasa uone Azam kule alikula Azam kule alikula
Kwa sababu katoa draw. Azam naye timu babu na wewe, Azam sio nakusanyana tu babu. Azam timu na wewe bwana, wale wanakusanyana tu kwa ajili ya kutangaza biashara za unga ngano. Wao unafungwa nne na wale wajinga, sisi tumeenda kuwagonga 4 bila.
Lakini kule si utoa draw.
Nani atoa draw? Uwanja ulikuwa mbovu ule.
Afu wote wewe Yanga.
Uwanja ulikuwa mbovu. Wewe uwanja si mbovu na jaa maji kama bwawa la maji lile. Sasa umeonaje KMC? Turubai lile mwanangu.
Nadhani ule mchezo wa jana ungekuwa tena kule TRA
ingekuwa tabu.
Tusingepata goli nne.
Tusingewafunga nne. Tawafunga nne unaweza wapi?
Ila pale wachezaji wanateleza, pichi imenoga.
Wewe si unaona mpira unagongwa? Bwana, kuna sehemu ilipigwa pasi mpaka mtangazaji Ramadhani Ngoda anasema, "Hey, hawa Simba kina nani?" Nikamwambia utajua wewe.
Ah, ulimzungumzia.
Zinahesabika.
Ulimjibu yeye yupo kwenye TV.
Kwa mimi yeye anaongea, mimi niko nimekaa na mke wangu akaniambia ushindi una raha. Nikamwambia kwenda huko. Aka Mungu aliniambia ushindi una raha. Ndio kukakaa
mbio hizi.
Kukakaa kidogo si ndio mchana kuja kusema baba Simba wanacheza.
Tumalizie na mzee Saidi. Kwa mwendelezo huu wa Simba Sports Club, mbio za ubingwa kuanza FA na ligi. Upo unaonekana upo wazi?
Mimi labda nikwambie FA inawezekana. Nisikilizeni vizuri sana watu wa Simba. FA inawezekana. Kwa sababu FA lile kombe halina mwenyewe. Gonga tuondoke. Ukigongwa ndio umeshaondoka. Lakini hili kombe la ligi, huyu tulionaye mgulugulu kama sisi au mjanja mjanja kama sisi. Sasa unampitaje na hizo pointi mbili?
Na bahati mbaya mkutane naye tena.
Na bahati mbaya zaidi hatukutana naye. Tungekuwa tunakutana naye, ningekwambia bwana naipa 91% Simba. Moja nawaachia Yanga.
Tisa unawaachia Yanga.
9 nawaachia Yanga. Lakini sasa mimi na Yanga tumeshamalizana. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo kazi ipo kwa huyu Mmoja.
mmoja.
Sasa sisi tunategemea mfunge fulani, fulani amfunge fulani, au Yanga asimamishwe na Azam. Sasa na yeye akiamua kufanya yake.
Simba ile ikamilike zaidi, wewe unapohitaji Simba inahitajika ikamilike zaidi. Kwa sasa unaiona Simba ipo kwenye asilimia ngapi kwa mfumo ambao sasa hivi wanaocheza? Mfumo wa Simba upo kwenye asilimia ngapi wa ubora wewe unaouona?
100% babu.
Tayari umekamilika.
Umekamilika. Ni kujazia tu. Simba imeshakamilika.
Ushasema kujazia, bado tunaongezea hapo, kuna asilimia zimepeleka.
Asilimia za wachezaji au asilimia za nini?
Za ubora wa
Kama ni ubora wa uwanjani, Simba yuko vizuri. Imekamilika kila idara. Sasa unaona zamani Steve nani yule kocha alikuwa anageuka anaangalia ninamuweka nani yule akitoka. Fadu. Alikuwa anaangalia nimuweke nani.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi ukimtoa mtu ukiweka Selemani Mwalimu shughuli. Ukimtoa ukimweka Kante shughuli. Yoyote utakayemweka pale anafiti. Si nimeona jana paka yule mtoto yule nani yule alienda kufunga goli la 5 sio la 4. Bashiru yule. Masinde sio Masinde. Bonge la beki.
Afu mtoto mdogo.
Sasa mumnyenye na huyo mtoto tena mwingine. Bonge la beki lile.
Kwa hiyo sasa hivi Simba ni ile ambayo unayotoa na unayekuja kumuingiza.
Bahati mbaya huyu bwana naona simu inayolia ndani ni huyo. Mimi nimeshawahi kumfundisha mchezaji mpira Dodoma, mimi nikiwa kocha. Nimemfundisha mchezaji sasa hivi amesha staafu, alikuwa anachezea El Hilali Mdumani.
Ile alifundisha Mzee Bengi.
Huyo Yoli Benge, mimi kuna mimi mchezaji wangu, mwanafunzi wangu amenipigia simu mwenyewe.
mchezaji wako
Ameniambia mzee, nilikuwa sijui uko wapi. Wewe mzee una thamani kubwa. Anakuja hapa ofisini kwangu leo. Lakini ndio hiyo nafikiri simu inayolia ndani. Aliniambia mimi nilitaka wamuone
kwenye kipindi hichi tunachokifanya sisi.
Hichi ujue kwa kwamba mimi mpira sibahatishi. Nikikwambia yule mchezaji, shai kumfundisha mchezaji akasajiliwa na Leli Morogoro, alikuwa anaitwa Saidi. Alikuwa mtu wa Kilosa. Umenielewa? Lakini sasa hivi ni marehemu. Leli Morogoro walimchukua na aliupiga vibaya mno. Nimemtengeneza mwenyewe mimi huyo mchezaji, na nimetengeneza vipaji chungu mzima Dodoma pale. Lakini kwa sababu watu wananionaona tu navaa nguo zimechanika chanika, yule nani Wanajua mimi na njaa.
wanakujua na njaa.
Yeye mwenyewe amenitafuta.
Unaambiwa huko, anamwambia huyu mtu anayepiga piga makelele anajua mpira huyu. Akasema bwana acheni. Sudani huko kachukua uraia Sudani, ni Msomali kachukua uraia Sudani.
Kauli ya mwisho, Wasio kujua waache kukudharau.
Yupo hapa. Ndio maana yake.
Nini waambie tu.
Mimi mpira, na ndio maana nikikwambia yule mchezaji kweli mchezaji, nikikwambia yule anatufikisha mbali, wadhai anatufikisha mbali. Nilimsifia Fernandes Mavambo. Mavambo amemuuza kwa hasira kwa sababu mimi nimemsifia. Nimemsifia nani? Nilimsifia nani?
Chamulun Fundo.
Achana na Fondo. Nilimsifia nani? Nilimwita Iteite.
Iteite nani yule?
Yule nani? Ana Striker ndio huyu Mganda.
Striker. Huyu Mkwala.
Mkwala eh. Nilimwita Iteite. Yaani alivyoingia tu siku ya kwanza nilivyomtizama nikasema mtu yule.
Na anakiwasha bwana.
Na nikampa jina. Mimi nikikukatalia nakwambia pale hamna kitu. Nilimkataa Budo nikasema hamna kitu. Yuko wapi?
Sijala.
Kwa hiyo ujue mimi najua kumwangalia mchezaji. Kama nimetoa kipaji kimekwenda kucheza El Hilali Mdumani, ye mwenyewe ndio anasema, sio mimi. Mzee nakushukuru sana.
Piga simu aje tufanye naye kipindi kabla sijatoka. Chapesa haijatoka, afike mwambie aje.
Sasa mimi namba nazotumia. Okay sawa. We bana we si mna nani? Mna ile nini?
Wifi.
Wifi.
Ipo.
Okay sawa.
Wewe utakata.
Usikate kipindi.
Mambo yameisha.
Mambo yameisha.
Utampigia simu. Hadi mambo aje.
Na anaweza kaja.
Anaweza kaja.
Msikia akakwambia mimi nimecha.
Hatuna la ziada. Nilikuwa na Mzee Saidi tukizungumzia habari za kimchezo na burudani, hususan mchezo wa jana dhidi ya TRA na Simba, mchezo uliotamatika Simba kumfunga TRA goli 4-0. Simba akifuzu kwenda nusu, akienda nusu fainali, huko anaenda kukutana na Coastal Union. Nani kwenda kucheza fainali? Nani atachukua kombe? Mimi na wewe hatufahamu. Cha msingi endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment at Chapesa Media. Endelea kutufuatilia mwanamichezo mwenzetu. Hatuna la ziada. Bye bye.
Bye bye.